Katika makala yetu ya leo kuhusu Ifahamu China, tunaangazia ongezeko la mauzo ya fataki zinazotengenezwa mkoani Hunan nchini China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika siku za hivi karibuni, mauzo ya nje ya fataki zinazozalishwa katikati mwa mkoa wa Hunan wa China yalishuhudia mwelekeo wa ukuaji wakati nchi mbalimbali duniani zilipokuwa zikijiandaa kusherehekea mwaka mpya na sikukuu mbalimbali. Katika kampuni ya kutengeneza fataki mjini Liuyang mkoani Hunan, njia za uzalishaji zinafanya kazi kwa kasi na wafanyakazi wanashughulikia na ufungashaji wa bidhaa ambazo zitasafirishwa kwenda nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Hispania. Tangu mwaka 2022, kiasi cha mauzo ya fataki zinazozalishwa na kampuni kimeongezeka hadi asilimia 80 mwaka hadi mwaka. Kwa mujibu wa Peng Xuejun, meneja mkuu wa kampuni hiyo, hadi sasa kampuni hiyo imepokea oda za ng'ambo zaidi ya masanduku 200,000 ya fataki. Kwa sababu ya soko linalorejea Ulaya, usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi kwa mwaka huu utapanda hadi masanduku 400,000. Bwana Peng pia amesema kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka jana, kiasi cha mauzo ya nje cha kampuni kilikuwa dola milioni 15 za Marekani, ongezeko la zaidi ya asilimia 50 ikilinganishwa na wastani wa miaka miwili iliyopita. Kuongezeka kwa matumizi pamoja na uboreshaji wa usafirishaji kumesababisha ukuaji wa haraka wa usafirishaji wa fataki mwaka huu. Kutokana na takwimu zilizotolewa na forodha ya Liuyang, kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka huu, mkoa wa Hunan ulisafirisha fataki zenye thamani ya yuan bilioni 4, sawa na ongezeko la asilimia 72. Kati ya hizo, Liuyang ilisafirisha yuan bilioni 3.76, ongezeko la mwaka hadi mwaka la asilimia 78.7, likiwa ni zaidi ya asilimia 90 ya mauzo ya nje ya mkoa huo. Mbali na usafirishaji wa fataki, huduma za fataki za China pia zinaongeza kasi ya kwenda ng'ambo, na makampuni mengi katika mkoa huo sasa yanapokea oda zaidi ya maonyesho ya fataki. Kwa mujibu wa mahitaji ya sherehe za ng'ambo, kampuni zinaweza kutengeneza fataki zinazopendekezwa na wateja ili kufanya maonyesho ya fataki yanayoendana na mandhari na kupanga mafundi kitaalamu kutekeleza maonyesho kwenye eneo la tukio. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.